Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 mstari kuanzia ule wa 3. Biblia inasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gurbaali na juu ya Wameuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzia, Biblia inasema alianza kutawala ana miaka 16. Baba yake alipofariki, wazee wa Israeli walikusanyika katika familia ya mzee Amazia, wakamchagua Uzia aje kuwa mfalme, mtu mwenye miaka 16. Nisaidie kumgeukia jirani yako, muulize una miaka mingapi? Amekueleza? Hebu mgeukie tena mwambie sijasikia vizuri bwana. Una miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana watu wa namna mbalimbali. Kuna walioanza utumishi wana miaka 16, miaka 30. Kuna walioanza wana miaka 75, miaka mingi tu wapo. Lakini kwa ujumla wake walioanza wakiwa na umri mkubwa ni watu wachache, kama Ibrahimu na pengine mtu kama Musa na Yoshua. Lakini walio wengi walianza katika umri mdogo. Nasema haya kukutia moyo kwa sababu katika mwaka huu 2018 kitu kimoja cha muhimu sana ambacho lazima ukizingatie ni kukomboa wakati. Kuna wakati wa kila jambo kufanya. Katika Israeli kwa mfano, umri wa mtu kujiunga na jeshi la Israeli wakati ule wa Musa ilikuwa ni miaka 20. Ndio mtu anaruhusiwa kujiunga na jeshi la Israeli katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa ni kijana alafu unazidi kusogeza mambo mbele, unazidi kupunguza nafasi zako za kufanya mambo makubwa yatakayoacha athari chanya hapa duniani. Kuna watu wanaishi. There are people that are only making a living. Wanaishi ili kupata mkate. Na kuna watu wanaacha alama juu ya uso wa dunia. Kama unaishi tu kwa ajili ya mkate, unaweza ukavutavuta muda. Lakini kama unataka kuacha alama, anza mapema. Fanya ugunduzi wa kusudi la Mungu kuhusu maisha yako na uanze kuliishi. Kuhusiana na kusudi, kuna makundi matatu. Kuna watu ambao hawajui kusudi la Mungu katika maisha yao, kwa hiyo wanaishi bila kuwa na nidhamu zozote zile, na hawana shauku wala lolote wanalolifukuzia katika maisha yao. Januari, Desemba, miaka inaenda na hawana lengo lolote ambalo wamepania kulikamilisha. Kuna watu wanajua kusudi la Mungu katika maisha yao, lakini hawako wanaliishi hilo kusudi la Mungu katika maisha yao. Hao nao wanafadhaika kwa sababu ipo tofauti kati ya pale walipo na pale wanapopaswa kuwepo. Pengine wanauoga wa kuchukua hatua, pengine wanaogopa wakiacha kuyafanya hayo wanayoyafanya, mkate hautakuja nyumbani, vyovyote vile. Lakini hawako wanatimiza kusudi la Mungu katika maisha yao. Kusudi ni sababu ya kitu kutengenezwa.
au kuhusiana na mwanadamu, sababu ya mwanadamu kuumbwa. Ipo sababu kwa nini uko hapa duniani. Na kuna watu ambao wanalijua kusudi la Mungu katika maisha yao na wanaliishi. Wanaishi maisha yenye maana, wanajisikia kwamba maisha yao yanayo sababu ya kuishi. Na mara zote wako focused, wako makini katika kutimiza lengo. Paulo anasema siyatazami yaliyopita na chuchumilia yaliyo mbele. Kuna kitu alikuwa anakiona. Anasema lile ambalo kwa ajili yake Kristo amenishika. Alikuwa anafahamu exactly ni kitu gani anafanya. Aliyaita maisha kama riadha. Aliyaita maisha kama jeshi. Alikuwa anajua anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Katika umri wa miaka 12, Yesu kwenye ule msafara wametoka Galilaya wameenda Yerusalemu na wazazi. Ni kawaida kwa Wayahudi, mtoto anapoingia mwaka wa 13 ndipo anahesabiwa kwamba amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo anapelekwa hekaluni kwa makuhani, akafahamishwa hivyo kwamba kuanzia sasa dhambi zako zinaanza kuhesabiwa. Katika ule umri wa miaka 12 Yesu alitoweka katika ule msafara. Ninaamini hakuwa peke yake. Watoto wenzake bila shaka walikutwa huko wanawinda ndege. Wengine walikuwa huko wanatafuta matunda porini. Walipotea kwenye msafara. Wengine walikuwa wanacheza mpira, mwisho wakaachwa. Yeye walipomtafuta walimkuta hekaluni. Akauliza, je, hamkujua kwamba inanipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Katika umri wa miaka 12 tayari alikuwa anajua kusudi la Mungu kuhusu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Katika umri wa miaka 30 tayari mambo yamelipuka na ameanza kuugusa ulimwengu wake, na akafanya kazi katika kusudi alilolijua tangu mapema. Huyu Uzia alianza na miaka 16. Unataka uanze una miaka mingapi? Wanaanza mapema. Wahubiri wakubwa wanaowafahamu, kwa mfano Kenneth Hagin alianza na miaka 18, Oral Roberts miaka 17. Walianza mapema. Yusufu katika umri wa miaka 17 tayari alikuwa ameota ndoto. Aliota ile ndoto ya maono ya Mungu kuhusu maisha yake akiwa na umri wa miaka 17. Katika umri wa miaka 17 Daudi alikuwa amemuua Goliati tayari. Naomba niongee na kila kijana aliyoko hapa, lazima uanze mapema. Lazima uanze mapema. Kama unataka kugusa ulimwengu wako, anza mapema. Na ujue kuna umri katika kila jambo. Mwaka huu nilicheka kwa kuna nafasi ya kuingia jeshini. Sasa wana kigezo chao cha umri. Kijana wangu mmoja ambaye alikuwa anajua bado mdogo, kwenda kujaribu kuchukua fomu akamwambia wewe ushakuwa mzee, huruhusiwi kujiunga na jeshi. Kumbe kuna umri wa kila jambo. Wewe umewahi kumwona mtu anastaafu? Tanzania wanastaafu katika umri gani? Miaka mingapi? Ni 55? 55 60. Unaweza ukastaafu katika umri wa miaka 55 alafu ukasema nataka kuanza kuwa mcheza mpira professional. Eti inawezekana? Si umechelewa? Ushachelewa wewe. Umekaa una miaka 40 unasema nina nguvu nianze boxing. Utaweza? Unajua shuleni nilikuwa na mbio sana. Nilikuwa na mbio mimi bwana, ni baba wa miaka 50 huyo. Nilikuwa na mbio sana bwana. Acha nijiandikishe kwenye mashindano ya Olympic. Utaweza? Kuna umri wa kila jambo kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nataka kusema anza mapema. Kabla sijaendelea na ile story, nirudi pale kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 12. Tulia tu nikusomee mstari. Mstari wa 32 unasema hivi: na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Lazima ujue wakati huu unatakiwa kufanya nini.
Alafu watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Jamaa walikuwa na akili hizo za kujua nyakati na kujua yale ambayo Israeli wanapaswa wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Isakari walikuwa wazuri kwa kujua nyakati na yale ambayo yakupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekueleza watu wote hao walianza mapema. Sasa na mtu mwingine tayari ana miaka 40 anasogeza kalenda mbele. Mwingine ana miaka 50 anasema nitafanya mwaka kesho kutwa. Tayari Mungu amekupa ndoto, ni wakati wa kukimbia nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Billy Graham alizindua huduma yake ya kimataifa akiwa na umri wa miaka 20. Mgeukie tena jirani muulize una miaka mingapi? Hallelujah. Hallelujah. Fanya kile unachoweza kufanya ili kukomboa wakati.